Hali gani mpenzi mtazamaji wa Kreal Online TV, karibu katika kipindi cha meza ya magazeti. Naitwa Esther Mandela. Kwa siku ya leo nitakusomea gazeti Nipashe, gazeti Mwananchi na Mwanaspoti. Na nakamata gazeti Nipashe ambapo habari kuu katika gazeti hili kwa siku ya leo ikiwa ni tarehe 14 Juni 2019, takriban magazeti yote yanaongelea bajeti. Na hapa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii imejinadi kwa habari kubwa kabisa, bajeti ya 2019-20 ya bana ya puliza. Bajeti 2019-20 ya bana ya puliza. Kamata gazeti lako la Nipashe hujue kwamba bajeti ya 2019-20 ya bana ya puliza yamebana wapi na yanapuliza vipi. Ni katika habari picha hapa namuona Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango akiwa ameshikilia kijisanduku kilichoandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bajeti ya serikali 2019-2020. Machungu, kuna machungu na matamu katika bajeti hii ya 2019-20 ambayo imebainishwa na gazeti hili la Nipashe, ambapo utajipatia nakala yako na kusoma kwa undani zaidi. Lakini kwa ufupi tu nikusomee machungu, ambapo inasema ongezeko 10% kodi mawigi, kodi taulo za kike, leseni udereva 70,000, usajili magari, bajaji, bodaboda juu, ushuru mabomba. Upande wa tamu kuna kicheko watumiaji wa bia na sigara, tozo 54 TFDA TBS mkemia mkuu kufutwa, ushuru 0% magari, nepi za watoto, malighafi kumradhi, nepi za watoto, mshahara makasha ya kuhifadhi mboga, msamaha kodi tiketi za ndege, kalenda, sare watumishi wa ndege, kufutwa VAT au VAT umeme kwenda Zanzibar, tozo ukaguzi maduka mapya ya chakula, hakuna kodi mauzo ghafi chini ya milioni 4, msamaha ushuru vifaa kukatia madini, hakuna VAT makaratasi ya vifungashio na ushuru vifungashio vya mbegu out. Na katika habari picha ndogo hapa chini pia kuna habari picha ikionyesha bia na sigara, ambapo kwenye tamu hapa sehemu ya tamu imeandikwa kicheko watumiaji wa bia sigara. Ni katika ukurasa wa pili na watatu gazeti Nipashe, ambapo utakwenda kupata habari hii kwa undani zaidi kuhusiana na swala la bajeti ya 2019-2020. Na achana na habari ya bajeti na ninaangalia habari nyingine ambayo imeandikwa mwanamke jela miezi 6 kujaribu kumuua mwanawe. Mwanamke jela miezi 6 kujaribu kumuua mwanawe. Ni ukurasa wa 12 gazeti hili la Nipashe. Hoja 6 zilizoshindikana bunge la bajeti, ukurasa wa 13 ndipo kuna habari hii kwa undani. Pia katika gazeti hili la Nipashe kuna habari nyingine iliyopewa kipaumbele, nalo linasema kada wa Chadema adaiwa kuuawa kwa kupigwa risasi. Kada wa Chadema adaiwa kuuawa kumradhi kwa kupigwa risasi. Ni katika gazeti Nipashe ukurasa wake wa 4. Michezo hapa chini tunadokezwa kuwa Simba yaizidi ujanja Yanga, na habari hii ipo katika ukurasa wa 32 gazeti hili la Nipashe. Pia kuna maoni na katuni katika ukurasa wa 6 gazeti la Nipashe. Na achana na gazeti Nipashe na nakamata Mwananchi, nakamata gazeti la Mwananchi. Gazeti Mwananchi nalo linaongelea bajeti ambalo limejinadi kwa habari kubwa kabisa likisema bajeti ya wananchi. Bajeti ya wananchi.
Hii ni Mwananchi, gazeti Mwananchi ambalo limeandika kuhusiana na bajeti kwa kusema bajeti ya wananchi. Hapa kuna kodi mpya, kuna kodi zilizofutwa pia na kupunguzwa. Katika habari picha kama kawaida tena siku ya leo katika magazeti mengi imezidi kuonyesha picha ya waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango akiwa amebeba kijisanduku chake kilichoandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bajeti ya serikali 2019-20. Katika kodi mpya kwa ufupi ni kusomee: nywele bandia kutoza 10% zinazotengenezwa ndani ya nchi na 25% zinazotoka nje ya nchi. Mitumba ya nje kutozwa ushuru wa 35%. Mabomba ya plastiki, mabomba ya nje ya nchi kutozwa 10%. Katika usajili wa magari kutoka 10,000 hadi 50,000, bajaji kutoka 10,000 hadi 30,000 na pikipiki kutoka 10,000 hadi 20,000. Katika leseni udereva imeongezeka kutoka 40,000 hadi 70,000 kwa miaka 5. Katika kodi zilizofutwa au kupunguzwa kuna mashine za EFD, ushuru wa forodha umepunguzwa kutoka 10% hadi 0. Sukari ya kawaida, ushuru wa forodha umeshushwa kutoka 100% hadi 35. Leseni ya uwindaji wa kitalii, ada ya dola 100 hadi dola 1,000 imefutwa. Hiyo ni katika leseni ya uwindaji wa kitalii, ada dola 100 hadi 1,000 imefutwa. Vilainishi vya ndege, ushuru wote wa vilainishi umesamehewa. Hii ni habari njema sana kwa wafanyakazi wanaofanya kazi katika mashirika mbalimbali ya ndege nchini. Malighafi za viwandani vya Pampers na taulo za kike. Hizi ni kodi zilizofutwa ama kupunguzwa. Jipatie nakala yako ya Mwananchi, gazeti Mwananchi, na upate kujisomea habari hizi kwa undani zaidi kuhusiana na bajeti, ambapo Mwananchi imejinadi kwa kusema bajeti ya wananchi. Katika ukurasa wa 6 gazeti hili la Mwananchi kuna kigogo Chadema auawa nyumbani kwake usiku. Kigogo Chadema auawa nyumbani kwake usiku ni katika habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili pia la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele kabisa. Jarida la afya ukurasa wa 13, maji ya moto kwa mama aliyejifungua hayana faida. Maji ya moto kwa mama aliyejifungua hayana faida. Michezo ukurasa wa 30 gazeti Mwananchi, ratiba ya ligi kuu England hadharani. Ratiba ya ligi kuu England hadharani. Katika habari nyingine ambayo pia imepewa kipaumbele katika gazeti hili, katika ukurasa wa kwanza kabisa wa gazeti hili ni pamoja na habari inayosema tushirikiane kukomesha dhambi za wizi. Hii ni katika ile sehemu ya mawaidha ya Ijumaa, ukurasa wa 9 gazeti Mwananchi utakutana na habari hii. Pia kuna habari nyingine hapa ikimwonyesha Rais Magufuli akiwa ana tabasamu. Katika habari picha ndogo hapa kuna Rais Magufuli akiwa anatabasamu na watu wawili ambao wanasadikiwa kuwa ni wavumbuzi wa masuala ya umeme kule jijini Mbeya. Magufuli awashukia watendaji TANESCO Costech, ukurasa wa 6. Hiyo pia ni moja wapo katika habari hizi zilizopewa kipaumbele katika gazeti Mwananchi kwa siku ya leo. Nageukia magazeti haya upande wa michezo na burudani. Mimi ni Esther Mandela, endelea kuwa pamoja nami. Katika gazeti hili la Mwanaspoti Ambao wanasema kwamba wanakata kiu ya michezo na burudani, wao wamejinadi kwa habari nyingi tu, lakini habari iliyopewa kipaumbele ni kazi imeanza. Kazi imeanza, kishindo usajili wa Simba hatari. Kazi imeanza, kishindo usajili wa Simba hatari. Hapa kwenye habari picha namuona John Bocco Adebayor, mshambuliaji wa timu hii ya Simba. Ndani ya siku 10 tu tutakamilisha usajili wa mastaa wa wachezaji wa kimataifa. Hapo ndio tutakuwa na songo mbingo, tulieni mtaona. Huyo ni Magori. Hayo ni maneno ambayo yametoka katika klabu ya Simba kupitia mratibu wake mkuu Magori. Sababu za Magori kung'ooka hizi hapa. Mo atajwa, ishu ya Bocco bado moto. Hati za klabu. Hapa Magori amefichua kuwa kila kitu kiko salama na kwamba kauli zinazotolewa zisiwashtue mashabiki wa Simba. Hati za klabu. Hapa Magori amefichua kuwa kila kitu kiko salama na kwamba kauli zinazotolewa zisiwashtue mashabiki wa Simba. Vifaa kukiwasha Simba. Habari picha hapa ikiwaonyesha mastaa mbalimbali wa mpira wa miguu ambapo usajili unaendelea katika vilabu vingi tu hapa nchini, vilabu karibia vyote hapa nchini, ambapo Simba wameanza kuanika baadhi ya mastaa wao hapa, ikisema kwamba Simba ina orodha ya mastaa kibao ambao Aussems ameagiza wasajiliwe kwa ajili ya msimu mpya wa ligi kuu bara kimataifa. EPL 2019 2020. Hii ni katika ile amsha amsha ya ratiba ya ligi kuu nchini England, ambapo gazeti hili la Mwanaspoti limejinadi kwa kusema EPL 2019 2020. Mara pap Chelsea watupwa kwa Man U. Mara pap Chelsea watupwa kwa Man U. Griezmann, Man United ya kufikirika. Griezmann ni habari katika njia ya swali. Griezmann, Man United ya kufikirika. Mabosi wa Old Trafford wako bize kwelikweli kusaka mashine mpya za kuirudisha katika ufalme wa England msimu ujao. Ni katika ukurasa wa 22 gazeti Mwanaspoti, utapata habari hii kwa urefu au kwa undani zaidi. Wimbo wa Samatta ni mzuri kuliko Messi. Saj 72 ndani ya Camp Nou. Ni habari nyingine katika gazeti hili la Mwanaspoti ambapo utakwenda kukutana na habari hii kwa undani zaidi katika kurasa za ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. TAKUKURU ilizuia hivi mzigo wa Simba, ukurasa wa pili gazeti Mwananchi, utajipatia nakala yako na kuweza kusoma kwa undani zaidi jinsi ambavyo TAKUKURU ilizuia mzigo wa Simba. Kikwete ndani Yanga. Kikwete naye ndani ya Yanga ya kimataifa. Ni habari nyingine katika gazeti hili la Mwanaspoti ikisema Kikwete naye ndani ya Yanga ya kimataifa. Nikigeuza gazeti hili kwa upande wa nyuma kabisa, kazi ipo, ndivyo unavyoweza kusema katika gazeti hili la Mwanaspoti, habari za michezo na burudani. Kazi ipo. United kuanza na Chelsea Old Trafford ligi kuu England. United kuanza na Chelsea Trafford ligi kuu England. Kuna habari nyingine pia inayoongelea tetesi za mastaa majuu, ukurasa wa 7 ndipo kuna habari hiyo kwa undani. Man United yajaribu kumvuta Griezmann. Man United yajaribu kumvuta Griezmann. Ni katika gazeti hili la Mwanaspoti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Naiweka pembeni kabisa gazeti hili la Mwanaspoti, alafu na geuza magazeti haya upande wa michezo na burudani.
Gazeti Nipashe limejinadi katika upande wa michezo na burudani ikisema Hudson Odoi aipa mashati Chelsea. Ukurasa wa 30 gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii ndipo kuna habari hiyo kwa undani zaidi. Amunike atabiri makubwa Stars. Amunike atabiri makubwa Stars. Katika habari picha hapa tunamuona nahodha wa timu ya taifa Taifa Stars Mbwana Samatta akiwa na wachezaji wenzake wa timu hiyo wakifanya mazoezi kujiandaa na fainali za kombe la AFCON 2019 zitakazofanyika Misri baadaye mwezi huu. Simba yazidi ujanja Yanga. Simba yaizidi ujanja Yanga, yafanikiwa kumbakisha Mkude klabuni hapo, yatamba kusajili majembe ya viwango. Simba yazidi ujanja Yanga. Ndivyo ambavyo gazeti hili la Nipashe limeweza kujinadi upande wa habari za michezo na burudani. Kwa undani zaidi, ingia ndani, pata nakala yako uweze kujisomea habari hizi kwa undani zaidi katika gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tumalize na habari inayosema Man United yapewa Chelsea uzinduzi EPL. Tumalize na habari hii ambayo inasema Man United yapewa Chelsea uzinduzi EPL. Na mpaka kufikia hapo, nipende kukushukuru mpenzi mtazamaji uliyekuwa pamoja nami mwanzo hata mwisho wa kipindi hichi cha Meza ya Magazeti. Naitwa Esther Mandela, tukutane tena panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Nikutakie Ijumaa njema na kwaheri kwa sasa.